Hii muhimu. Lakini kwa sasa mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo sekta ya utalii ni sekta muhimu mno kwenye uchumi wa taifa la Kenya. Uchumi wa pwani, eneo la pwani ya Kenya umedorora mno tangu kuanza kwa janga la korona lililosababisha kupigwa marufuku kwa safari za kimataifa. Wenye hoteli wamekuwa wakikadiria hasara kubwa hasa kutokana na kutokuwepo kwa watalii. Kwa sasa tujiunge na mwanahabari wetu Tobias Chanji akiwa Mombasa kwa tathmini zaidi ya iwapo bajeti inayotarajiwa kusomwa leo alasiri itashughulikia swala hili.
Marhaba Cecilia, nikiwa katika kaunti ya Mombasa. Awali nilisikia mazungumzo baina yako na Brenda akisema kuwa anatarajia labda kuteremshwa kwa unga, na nikawa naangalia kwenye paa ikiwa kuna unga pale juu ambao inaweza teremshwa wakati wote. Lakini tukiachana na hayo, wale ambao wameweza kutembelea jiji la Mombasa hiyo mwaka jana ikilinganishwa na mwaka huu, kwa sasa jiji limesalia tu kama gofu. Hii ni kutokana kuwa na athari ambayo imepatikana zaidi kutoka katika sekta ya utalii. Kumbuka sekta ya utalii ndio uti wa mgongo wa eneo hili la pwani, na kuna wengi tu ambao wamepata ajira katika sekta hii. Awali tuliweza pia kuzungumza na wadau kutoka sekta ya utalii ambao walituelezea kuwa wamepata hasara kubwa na nyingi ya hoteli ambazo zimefungwa kwa sasa, kile ambacho wanafanya tu ni kufanya marekebisho, huku maelfu ya makumi ya watu wakiwa washapoteza kazi zao, na wakawa tu pia wanauliza kuna zile fedha bilioni 1 ambazo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amesema kuwa zitasaidia sekta hii ya utalii, na kuna zile pia milioni 100 ambazo zilikuwa za wasanii, na kuna wasanii pia ambao wanapeana burudani katika baadhi ya hoteli hizi, wakisema kufikia leo wangali kuzipata fedha hizi na hawajui hili litaendelea mpaka lini. Lakini kumbuka pia katika sekta ya utalii inategemea pakubwa sana sekta ya uchukuzi, kwani tumeona kuwa safari za ndege vile vile zimesitishwa, hakuna ndege inayokuja eneo hili, na vile vile amri hiyo ya kutotoka au kuingia katika jiji la Nairobi na vile vile jiji la Mombasa imeathiri pakubwa, kwani imewacha hoi pia wale wachukuzi au madereva wale wa mabasi ambao wanafaa kuleta wageni katika eneo hili la Mombasa. Kwa sasa nitazungumza tu na mmoja wao wa madereva wa mabasi ya masafa marefu na ambao wamekuwa wakileta wageni eneo hili, wakilalamika kuwa kuna wale ambao kwa miezi 3 hawajaweza kupata mshahara wao, ila kuna wale ambao wamepata, na atatuelezea tu labda changamoto zao na matarajio yao wakati huu wa leo ambapo makadirio ya bajeti yatakuwa yanasomwa wakati wowote kuanzia sasa. Tuanze na majina yako.
Ya, mi naitwa Salim Highway, nafanya na kampuni ya Modern Coast na nasikitika sana, si kwa kupenda kwa matajiri, ila ni janga limetokea kila mahali. Lakini sasa ukiangalia maisha ambayo sisi madereva wa mabasi tunayapitia kwa sasa hivi ni maisha ya kupambanya, kwa vile ni muda hasa ni miezi 3 sasa, wengi hatujalipa nyumba, wengi hatuna vile tunavyoweza kujimudu mambo ya chakula. Kuna watu wana familia, wana watoto. Sasa tunaomba serikali, vile rais amekuwa akiongea kwenye vyombo vya habari, hata juzi ameongea akaambia matajiri wajaribu kuangalia wafanyikazi wao wasaidie, pia na malandlord. Lakini sasa unakuta mambo bado yako pale pale. Sasa kitu tunahitaji ni rais aingilie hili jambo, aone vile atakavyosaidia hasa sekta ya mabasi. Hatuna union, hatujulikani. Malori wana union yao, matatu wana union yao, lakini sekta ya mabasi ambayo ni mama ya transport. Sasa angalia katika miji zote za humu nchini, kazi haifanyiki sababu hakuna wafanyabiashara wanakuja kununua na kuja kuuza. Haya, sisi ndio tunashughulikia kubeba walimu, kubeba wanafunzi, kubeba madaktari. Sekta hii ndio inafanya nchi inakuwa na ile msisimuko wa uchumi kuendelea. Sasa tunaomba serikali, tafadhali mtuangalie sisi kama madereva wa mabasi. Tunataka union haswa haswa, Mheshimiwa Bwana Atwoli aangalie sekta ya mabasi, atutengenezee mpango tuwe na sekta ya union hiyo inatetea madereva wa mabasi. Kwa hiyo madereva wengi wa mabasi wale nimewaona kuanzia nikiwa mdogo mpaka sasa hivi, wengi ukija hapa Mwembe Tayari unawapata hawana mbele wala nyuma, sababu hawakuwa na msimamo, hakuna mtu anawasimamia, watu wanaishia wakiishia maisha ya shida. Kwa hivyo naomba hiyo kwa serikali itusaidie. Pia gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho atuangalie sisi pia madereva, makondakta wale ambao tuko majumbani, hatuna mbele wala nyuma, hatuna mapato yote. 3 months na hatujapata chochote, twadaiwa, hatujui tutasema nini. Kwa hivyo nashukuru sana kwa idhaa ya KTN.
Kwa kupata fursa hii nitoe mahojiano kwa kila mtu apate kujua kwamba sekta ya mabasi haipo kabisa ndani ya macho ya serikali. Kwa hivyo mtusaidie tafadhali.
Shukrani kabisa. Naam, ni mojawapo tu ya madereva ambao wameathirika pakubwa katika ule uchukuzi wa abiria na watu hasa kutoka miji mbalimbali, Dar es Salaam, Nairobi na kadhalika, kuja katika kaunti ya Mombasa au jiji la Mombasa, mambo ya utalii na kadhalika. Na kama alivyozungumza, japo makadirio ya bajeti yanasomwa alasiri ya leo, wengi bado hawajafurahia na wengi labda hawana imani kuwa labda bajeti hii huenda ikabadilisha labda maisha yao, sababu wanasema kwa miezi mitatu sasa wamezidi kuathirika na hawajui janga hili la corona litatamatika siku gani. Pia ni muhimu tu kutaja, Cecilia, kuwa baadhi ya wadau katika sekta ya hoteli wameweza kutana na idara ya afya kaunti ya Mombasa kuweka baadhi ya mikakati ambapo itahakikisha kuwa amri ya rais ikitolewa, basi biashara itaendelea kama kawaida. Na swala ambalo limeleta mtafaruku sana kama leo asubuhi ilikuwa ni swala kuwa watapiga marufuku uogeleaji katika bahari na hata vile vidimbwi vinavyopatikana katika hoteli, na wengi wa wamiliki wenye hoteli wakisema kuwa wengi wa wageni wanakuja eneo hili sababu ya bahari, kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana. Hivyo ni baadhi tu ya mikakati ambayo inaendelea kufanya na hisia ambazo zinaendelea kutolewa na wakazi, wananchi na wafanyakazi kutoka kaunti ya Mombasa.
Naam, asante sana Chanji.